Napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amefanya uwasilishaji mzuri wa bajeti yetu na tunafurahi kwamba waheshimiwa wabunge wameipitisha. Tunashukuru sana. Bila shaka baada ya hapa ni kwenda kwenye utekelezaji, na sisi idara ya habari Maelezo, eneo letu linalotuhusu ni la habari. Tunashukuru kwanza pia kwa pongezi kubwa ambazo tumepata kutoka kwa wabunge kutokana na kuvuka malengo yetu ya kuuza picha ya rais. Sisi kwetu tafsiri ya mauzo makubwa ya picha ya rais ni kwamba tunashiriki ipasavyo kwenye kutangaza shughuli zinazofanywa na serikali ambazo Mheshimiwa Rais ni kiongozi wake mkuu, lakini pia kutangaza juhudi zake mbalimbali anazozifanya katika kuhakikisha anatekeleza yale malengo ambayo yamewekwa kwenye ilani, lakini ahadi zake alizozitoa kwa wananchi. Lakini zaidi ya hapo, kikubwa ni juu ya changamoto ambayo wabunge wameitoa ya kutaka maslahi ya waandishi wa habari yakasimamiwe, na Mheshimiwa Waziri ameahidi baada ya mchakato huu wa kuiangalia sheria tutakwenda kwenye utekelezaji na tutaangalia maslahi ya waandishi wa habari. Sisi idara ya habari tuko tayari kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na kwa kweli ni kazi ambayo tayari Mheshimiwa Waziri alishaisema, ameianza na tuko tayari kwa utekelezaji. Niwahakikishie tu waandishi wa habari wenzangu na wanahabari kwa ujumla kwamba tunakwenda kuzuri, tushirikiane na Mheshimiwa Waziri, tushirikiane na serikali. Haya yote aliyoyasema mimi namfahamu Mheshimiwa Waziri binafsi, anayoyasema ndiyo anayoyatekeleza. Kwa hiyo tunakokwenda ni kuzuri sana.